Pengine sababu huna furaha na utulivu wa nafsi ni kwa sababu unaishi maisha ya wengine na umesahau maisha yako binafsi. Wengine tunajilinganisha na watu wengine, kwa hiyo hata mafanikio yetu binafsi hatuyaoni. Badala ya kukimbizana na malengo yetu sisi binafsi, tunakimbizana na malengo ya watu wengine, na hii inatukosesha amani ya ndani. Wengine tunazo chuki, hasira na visasi ambavyo vipo kutokana na wale watu waliotuumiza huko nyuma ama hata wanaoendelea kutuumiza sasa. Kuendelea kubeba mambo haya, huwezi kupata utulivu wa nafsi na ni changamoto pia itakupelekea kwenye msongo wa mawazo. Wengine wetu kinachotunyima utulivu wa nafsi, tumebeba mizigo, tumebeba vifungo, tumebeba majuto ya huko nyuma kulingana na hali mbalimbali za maisha tulizozipitia. Wengine hata tunakumbuka malezi ambayo sisi tulipitia, pengine ni ya kunyanyaswa. Kwa hiyo kuendelea kubeba haya ni ngumu sana kwa sisi kuweza kuwa na furaha na utulivu wa nafsi. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwamba jitafakari. Je, unaishi maisha yako wewe ama unaishi maisha ya watu wengine ama unaishi maisha bado umebebwa na vifungo kutokana na yale uliyoyapitia huko nyuma? Jitafakari. Asante na kila laheri katika safari yako ya uponyaji wa nafsi.